Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusiana na huduma. Natumaini kwamba watu watakuwa wameelewa. Na wewe mhudumu, kuwa makini na huduma yako.
Mhm.
Narudia tena, kuwa makini na huduma yako. Usifikiri ya kwamba namna unavyokubalika, namna unavyowahudumia, yani watu unaona kama umepata kibali kwa watu. Na hii inakula sana kwa waimbaji. Waimbaji hii issue ina wanani sana. Yaani namna wanavyoangalia, wanaweza kaangalia mapokezi ya watu, kumbe hawajui ya kwamba kupitia yeye huduma yako, shetani naye yuko nyuma yako. Sasa kadri unavyoinuliwa sana na uovu ndivyo unavyokuja sana. Na kadri unavyoinuliwa sana ndivyo shetani naye anakusogelea sana. Kwa usipokuwa makini kwenye huduma yako, utajikuta ya kwamba unaanza kuingiwa kiburi, unaanza kuona, na ndio wengine wanadharau hadi baba zao wa kiroho.
Mm.
Wanaanza kuwadharau baba zao wa kiroho. Anaanza kuona sasa yeye na babake wa kiroho sio level moja tena. Umeona bana? Sio level moja. Na yuko juu.
Anaona kama yuko juu.
Sasa kama leo hii mwimbaji unatoka kwenye kanisa lako ambapo hapo yupo mchungaji wako ambaye ni babako wa kiroho, alafu umwagi. Tumeelewana?
Mhm.
Uwagi.
Unapotaka kuondoka.
Yaani wewe unapigiwa simu, baba niko Mwanza. Kuna watu waliniita huku. Ndo.
Ulisema mapema mpaka nikupigie simu ndo uniambie?
Ngoja nikwambie, hata kama una ratiba zako. Nimewahi kuongea na mwimbaji mmoja wa Injili hapa Tanzania. Akaniambia hivi, mimi ratiba zangu zote za mwaka, aidha za mwezi, babangu wa kiroho anazo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kama kuna ratiba yoyote mpya itakayoingia, mimi taarifa yoyote ile, mimi simshtukizi baba yangu wa kiroho. Simshtukizi. Mimi naenda kumwambia kabla. Yaani kabla muda mrefu. Ile ratiba awe nayo pale. Kama ratiba akiwa nayo yeye, kama kuna kitu, kuna siku katikati ya zile ratiba atakuwa ananihitaji niwepo kanisani, lazima niwepo.
Mm.
Na naniweka mtumishi, mimi nimeshakataliaga watu wengi sana kuja. Lakini kuna wengine watumishi wa Mungu wengine hajali baba yake wa kiroho, hajali wala nini, unaona, wala hajali.
Hey.
Na ukiona wale watu wa karibu ambao walikushika mkono wakakufikisha mahali katika safari yako maisha, unaona uanze kuwajali. Kuna namna ili ukae chini
Uanze kuwaza.
uanze kuwaza. Kwa hiyo kukubalika kwako sana na watu haimaanishi kwamba unakubalika na Mungu. Hata shetani anaweza kukufanya ukakubalika. Ukiwauliza watu wa upande wa pili wenye wana elimu juu ya ulimwengu wa roho, na wao pia wanakubalika hivyo hivyo.
Ila na wenyewe kuna nguvu ambayo inawawezesha wakubalike.
Ngoja nikwambie, kwenye mafanikio ya kila mtu, kwenye mafanikio ya kila mtu kuna nguvu iliyoko nyuma yake.
Mhm. Kuna roho.
Kuna siku moja tulikuwa hapa, kwenye mafanikio ya kila mtu kuna kitu anachokiabudu.
Na katika hili tusidanganyane. Duniani mtu yeyote, iwe unajua anaposali, iwe hujui mahali gani anafanya ibada, ila hakuna mtu ambaye hafanyi ibada.
Ndio. Hakuna.
Yaani duniani hakuna mtu ambaye hafanyi ibada.
Na wewe sio mpagani. Hakuna mpagani.
Hakuna mpagani duniani, hayupo.
Yaani ngoja, kama yani liko falme ziko mbili.
Hilo ninalikataa. Mm.
Ufalme wa giza hakuna.
Na hakuna mtu aliyeko katikati. Hakuna mtu ambaye yuko neutral kwamba yeye kwa shetani yupo na kwa Mungu yupo. Yaani hicho kitu hakipo.
Yaani wewe kama unajua kwa Mungu haupo, upo kwa shetani.
Mhm. Kwa shetani upo, kwa Mungu ni mbili, ni gizani.
Na kama unajua kwa shetani haupo, upo kwa Mungu. Falme ni mbili tu. Kama uko gizani, yani kama hauko gizani uko nuruni. Kama hauko nuruni Uko gizani.
Kwa hiyo hapo sasa cha msingi, kila mtu mahali ambapo anajua yupo afanye kindakindaki.
Ndio. Kabisa.
Yaani afanye kama anafanya, yaani asifanye kwamba mguu mmoja nje mguu mwingine ndani.
Sasa niwape tahadhari tu watumishi wa Mungu. Ni kwamba katika falme, kumbuka falme zote hizi zinamuinua mtu.
Ndio. Ni kweli.
Na ndio maana mwanzoni nilikwambia hivi, inakuhitaji uwe mtakatifu sana ili Mungu akuinue.
Mungu akuinue.
Na inahitajika uwe mtenda muovu sana au mtenda dhambi sana ili shetani akuinue.
Akuinue.
Kwa hiyo hata kule kwao unakutaka mtu mkatili sana. Usimuone mtu anavaa suti anatembelea magari. Kwenye ulimwengu wa roho ni katili.
Nyuma ya pazia.
Anatoa sadaka, watu wanakufa.
Kwa huyo naye kule huaga anapewa favor.
Yes, anazidi kupandishwa. Na ndio kwenye ulimwengu wa roho, ukiwa mtakatifu sana, Mungu kuna namna na kupandisha. Sasa watu wengi wanajidanganya. Ukimuona mtu, sio kila mtu amefanikiwa na mafanikio yanaonekana ni Mungu. Na wengi wametumia hichi kimvuli, hii nini? Hii kauli ya kuficha.
Kwamba
Napendaga kusema hivi, ni Mungu. Ni miungu nyuma ya Mungu.
yani kuna Mungu ambaye amemsaidia huyo mtu, alafu mbele za watu akisema anasema kwamba ni Mungu.
Ni Mungu.
Lakini yeye anajua siri ya Mungu aliyemsaidia ni Mungu wa namna gani.
Hapo anasema hivi, amina, na tuendelee, ukiendelea kumwamini Mungu, Mungu atakufanikisha.
Muamini Mungu.
Mungu wa ngoja nikwambie.
Unamjua Mungu anayemwabudu huyo mtu.
Mimi nawaonaga hata wasanii hawa. Wasanii, mtu anakaa uchi, alafu anasema uendelee kumwamini Mungu.
Eti Mungu gani?
Mungu hawezi kukuinua kwenda kufanya uovu.
Hapo sasa.
Mungu amuinuagi mtu alafu eti Mungu akuinue ushinde ukae uchi kwenye video.
Yaani ina maana kwamba wewe yani wewe unakuwa wewe mwenyewe mtenda dhambi, lakini wewe unakuwa pia chanzo cha watu wengine wengi sana kutenda dhambi.
Kutenda dhambi. Na ndio maana nikamwambia dhambi ina mazingira matatu. Mtu ana mazingira matatu ya kutenda dhambi. Jana nilikwambia mtu ana mazingira matatu ya kutenda dhambi.
Ndio.
Kuna mazingira ya kujitengenezea wewe mwenyewe,
Yeye mwenyewe anajitengenezea mazingira ya kutenda dhambi.
kuna mazingira ya kutengenezewa.
Watu wengine wanakusababisha wewe utende dhambi.
Yes. Afu kuna mazingira ya wewe.
Kusababisha wengine watende dhambi.
Ndio mazingira matatu makubwa ya mtu kutenda dhambi. Sasa ukishinda kujitengenezea, ukishinda kwenye hili swala la watu kuja kutushawishi sisi kutenda dhambi, ni kitu ambacho watu wengi hawafahamu.
Ndio. Kwamba
Watu wengi tunatenda dhambi kwa sababu kuna watu.
Yes, na hiyo huwa imegharimu watu wengi kwa sababu mtu anafanya sio kwa sababu, yani wakati mwingine anachokifanya sio kwamba yeye anakipenda sana, ila kwa sababu fulani atanionaje. Kwa mfano unajua Sudi, katika umri wa makuzi ya mtu, akifikia labda tuseme akiwa labda binti au kijana amefikia kwenye miaka 20, 21, 22 hapo 23 mpaka kwenye miaka labda 25 hapo, kwenye miaka 20 20 hapo, ikionekana labda huyu dada amekaa hana mpenzi, hana boyfriend, yani unajua kuna kale kanamna kakuonekana kama mjinga fulani hivi.
Rehema, umenikumbusha kitu.
Kitu gani?
Umenikumbusha kitu. Nilikuwa mahali nafundisha na tulikuwa tuseme na neno la Mungu. Nikawaambia hivi. Si huko wewe dada umetoka nyumbani kwenu umeokoka.
Umeokoka tu, unampenda Mungu.
Umeokoka vizuri, unampenda Mungu. Au hata basi hujaokoka. Unajua kuna mtu mwingine hajaokoka lakini hajihusishi na yale masuala ya
Namna alivyolelewa, maadili.
Ngoja nikwambie, na niwaambie tu wazazi, malezi utakayomlea mtoto ndiyo yatamtengenezea kusimama imara kwenye wokovu. Malezi mtoto atakaolelewa ndiyo yatamtengeneza kusimama imara kwenye wokovu.
Na sometimes kuna watu wengine hawajaokoka, lakini ukiangalia kwenye upande wa maadili wako vizuri sana.
So wako vizuri. Malezi na wokovu ni vitu ambavyo vinaendana hivi. Kwa lazima watu wafahamu hivi. Kama sisi tumesimama hivi ni malezi.
Malezi ya wazazi walianza kuweka msingi mzuri.
Mimi nakwambia hivi, wokovu ukikutana na wewe haukuwa kwenye malezi mazuri, itakuwa ni utauona wokovu ni mbaya.
Lakini pia sasa ukikutana pia ni umeokoka, Kulelewa vizuri, umekuja ukaokoka ukiwa katika hayo hayo mazingira, yani wewe upo upo chochote, yani hauko selective, chochote unafanya, alafu ukakutana na mchungaji ambaye yeye lengo lake unyooke, ukae kwenye mstari, utahama hilo kanisa, utaona mchungaji anakutesa.
Mhm. Ndio. Ndio. Yes. Unyoke kabisa. Ndio hapo sasa.
Kwa sababu leo mtu ambaye amelelewa kwenye mazingira mazuri, kwenye malezi bora, akiokoka ni rahisi sana kukaa kwenye misingi ya Mungu.
Mm. Mm.
Lakini leo tuchukulie mtu ambaye labda amepitia kwenye mazingira ya kujiuza, ukahaba, yani anahitaji neema kubwa ya Mungu kwenye ile stage ya transformation.
Mm. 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 Neema juu ya neema.
Mhm.
Mm.
Neema kubwa.
Neema juu ya ndio maana mimi nawaambia wazazi hivi. Nawaambia wazazi hivi.
Mhm.
Tukitengeneza watoto wenye maadili, wenye malezi malezi mazuri, tunatengeneza kanisa lenye afya kesho.
Mm. Kabisa.
Na wazazi naomba mnisikie hii. Wazazi naomba mnisikie hii. Tukitengeneza kizazi au watoto wenye maadili leo, tunatengeneza kanisa lenye afya kesho.
Kesho.
Nawaambia tu kweli. Sasa
Mhm.
niliwaambia hivi wale wadada, nikawaambia hivi, unaweza ukajiona wewe unaona marafiki zako wana mabwana watatu, wanapata hela, wanashiriki wanafanya uzinzi, hakuna dhara yoyote anayopata.
Mhm.
Ngoja nikwambie, shetani anafichaga hivi. Unaona ukakaa na marafiki zako wa kike au wa kiume, wana mademu wengi.
Mhm. Wanakusimulia. Mm.
Yule demu labda mko chuo, yule kidato cha ngapi? Kidato tena mwaka wangapi pale.
Yule mwaka wangapi yule?
Sasa marafiki zako wanakuhadisia hivyo, wewe kwa sababu gani? Biblia inasema, nafikiri ni Warumi 10:17.
Mm.
Imani chanzo chake ni nini?
Ni kusikia.
Hawajasema imani, lakini imani chanzo chake ni kusikia. Pale pana nini? Alama za uandishi.
Ehe, kuna mkato.
Kuna mkato na kusikia uje kwa neno la Kristo, lakini hujue kwamba imani yoyote ile duniani chanzo chake huwa ni kusikia.
Mhm. Kabisa.
Kuna vitu ambavyo uliviamini, hakuna kitu ulichokiamini kwa kuona, ni vichache. Hata sisi wenyewe Kristo tunamwamini kwa kumsikia, hatujamuona.
Hatujamuona kwa macho.
Kwa ndio maana imani kwa asilimia kubwa, imani inayojengeka kwa mtu ni kusikia na sio kuona.
94.0 Radio Uzima. Asante kwa kuichagua.